Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 3, 2023 siku ya Jumanne, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili. Inaanza na habari ukurasa wa 5 unaosema uteuzi wa Mtinyi ulivyoibua wadau wa habari. Uteuzi wa Mtinyi ulivyoibua wadau wa habari. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kibarua kigumu sasa cha wasubiri Jokate na Lula Ndala. Kibarua kigumu cha wasubiri Jokate na Lula Ndala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini matumaini makali ya mgao yakipungua. Matumaini makali ya mgao yakipungua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ifahamu Boeing 737 9 Max ya ATCL ilivyotua nchini leo kuongeza ufanisi. Hiyo ni Boeing mpya, ndege mpya aina ya 737 T Max inayotua nchini leo. Lakini maumivu ya moto, hiyo ni habari kubwa. Bado ni sakata la moto Kariakoo, wa Tanzania waliopata balaa hili la moto kupoteza mali zao kwa wingi. Bado ni habari inayosema maumivu ya moto, chanzo mazingira, kuzuka kwa moto Kariakoo bado utata. Eneo lililoteketea mnadani lina mgogoro na umiliki, ladaiwa kuuza mali za wizi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Chalamila awavaa wafanyabiashara akiagiza polisi ichunguze. Wataalamu wa majengo waonya Kariakoo si eneo salama majanga yanapotokea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema Samia afanya maajabu. Samia afanya maajabu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hospitali ya Benjamin Mkapa kuanza upasuaji kichwa bila kufumua ubongo. Mradhi, hiyo ni habari inayosema hospitali ya Benjamin Mkapa kuanza upasuaji kichwa bila kufumua fuvu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Biteko akikoromea TANESCO. Biteko aikoromea TANESCO. Milioni 50 za mwaga ujenzi wa soko. Milioni 50 za mwagwa ujenzi wa soko. Maboresho ya sera ya ardhi, maboresho ya sera ya ardhi bioni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini amteua Mtinyi msemaji mkuu wa serikali. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan amteua Mtinyi kuwa msemaji mkuu wa serikali. Lakini Tshisekedi na Fayulu kuumana tena uraisi. Huyo ni Tshisekedi na Fayulu kuumana tena kiuraisi. Kesi ya kupinga sheria ya ushoga yasikilizwa. Hiyo ni kesi ya kupinga sheria ya ushoga yasikilizwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la michezo. Gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema Gamondi na shusha chuma kipya. Huyu ni Gamondi asema na shusha chuma kipya. Lakini Mzize atoa siri ya Msenego. Mzize atoa siri ya Msenego. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inayosema ni wa viungo au yeye. Hiyo ni habari ikitua huko Wekundu wa Msimbazi, wanasema ni ya viungo au yeye. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Dar City yaweka historia. Dar City yaweka historia. Dabo Bajana watibuana Azam FC. Huyo ni kocha Dabo na Bajana watibuana Azam FC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na mechi ya leo kwenye NBC ni Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari ukurasa wa pili, nasema Jokate, uteuzi wangu chachu kwa mabinti. Huyo ni Jokate Mwegelo asema uteuzi wangu ni chachu kwa mabinti wanaopisha miradi Msimbazi kulipwa mwezi huu. Wanaopisha miradi Msimbazi kulipwa mwezi huu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ndege mpya ATCL kuwasili leo da. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini bado kuna habari inaendelea inayosema dhamira ya Samia ni miradi ya miundombinu kukamilika. Hiyo ni dhamira ya Rais Samia ni miradi ya miundombinu kukamilika, na hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini kuna habari inayosema RC msianze kuwadai waliounguliwa da. Huyo ni Chalamila asema msianze kuwadai waliounguliwa da. Asema hatarajii benki ziuze mali zao kutokana na mikopo. Huyo ni Chalamila aizionya benki asitegemee kuanza kuwadai waliounguliwa da. Asema hatarajii benki zisiuze mali zao kutokana na mikopo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini Zanzibar yajivunia soko la dagaa East Africa. Zanzibar yajivunia soko la dagaa East Africa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema Samia akonga nyoyo uteuzi wa Mtinyi. Samia akonga nyoyo uteuzi wa Mtinyi. Nape TEF wasema ni mtu sahihi wakati sahihi. Huyo ni Mtinyi ateuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Nape anena na kusema ni wakati sahihi na ni mtu sahihi. Lakini kuna habari inayosema Majaliwa awapa MRC miezi mitatu vituo uwezeshaji. Majaliwa awapa MRC miezi mitatu vituo uwezeshaji. Hiyo ni habari hiyo kwenye gazeti lako la Habari Leo, inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Habari Leo inaanza na habari inayosema Robertinho atambia makundi. Robertinho atambia makundi. Kurostam akanusha kutaka kuwekeza Yanga. Huyu ndio Rostam Aziz, bosi wa zamani wa Yanga, akanusha kutaka kuwekeza Yanga. Kocha ya Rayon Sport akili kuchemka. Kocha wa Rayon Sport akili kuchemka. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Lakini kocha Singida alia na wachezaji wake. Kocha Singida alia na wachezaji wake. Yanga kamili yaifuata Ihefu. Yanga kamili sasa NBCPremierLeague waifuata Ihefu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za mbele za gazeti la Majira kwa asubuhi ya leo, linaanza na habari inayosema Ndumbaro aikaribisha Al Ahli kufungua akademi Tanzania. Huyo ni Ndumbaro aikaribisha Al Ahli kufungua akademi Tanzania, huku Robertinho kocha wa Simba, Robertinho wanaocheka watanuna tu. Huyo ni kocha wa Simba wasema wanaocheka watanuna tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za nyuma. Lakini kurasa za mbele za gazeti la Majira linaandika NEMC kufuatilia ujenzi wa barabara Katumba Lupaso. Hao ni NEMC na ni gazeti la Majira. NEMC wafuatilia ujenzi wa barabara Katumba Lupaso. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kesi ya Kisena wenzake ngoma nzito. Kesi ya Kisena na wenzake ngoma nzito. CRDB kuendeleza ubunifu wa huduma bora kwa wateja. CRDB kuendeleza ubunifu wa huduma bora kwa wateja. Waliojigeuza mchwa halmashauri wa banwa. Waliojigeuza mchwa halmashauri wa bana. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Ndege nyingine ya Samia kuwasili leo. Hiyo ni ndege mpya ya Samia kuwasili leo. Ni mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi za kutatua kero za wananchi. Sasa idadi ya ndege za ATCL zazidi kuongezeka. Lakini kuna habari ya ndani ya gazeti hili la Majira, kuna habari kutoka huko TANESCO, upatikanaji wa umeme wazidi kuimarika. Hiyo ni changamoto ya umeme katika mkoa wa Dar es Salaam kukatika katika. Sasa TANESCO anazidi kutoa taarifa wasema upatikanaji wa umeme wazidi kuimarika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini bilioni 1 kulipa fidia eneo ujenzi wa bandari kavu. Bilioni 1 kulipa fidia ujenzi wa bandari kavu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Jokate amshukuru Samia kwa kumwamini UWT. Huyo ni Jokate Mwegelo amshukuru Rais Samia kwa kumwamini UWT. Lakini TEF yampongeza Mtinyi kuteuliwa msemaji wa serikali. Hao ni TEF yampongeza Mtinyi kuteuliwa kuwa msemaji wa serikali. Lakini Samia azidi kung'arisha ATCL. Huyo ni Rais Samia azidi kuing'arisha ATCL. Ndege ya Boeing 737 9 Max kutua nchini leo. Tanzania ya 4 Afrika kumiliki ndege hizo. ATCL kupanua wigo wa safari kimataifa. Hiyo ni habari inayosema Samia azidi kuing'arisha ATCL. Sasa ni Boeing 737 9 Max kutua nchini Tanzania. Lakini TANESCO yapewa maagizo 7 mazito. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. TANESCO yapewa maagizo mazito, habari ukurasa wa 3 inaendelea kwa kina. Lakini Bariki ubia wa twiga waonesha athari chanya. Hao ni Bariki wasema ubia wa twiga waonesha athari chanya. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti ya Tanzania Leo linaanza na habari inayosema kazi ipo Simba kusukwa upya. Kazi ipo Simba kusukwa upya.
Dr. Samia atimiza ahadi Twiga Stars. Dr. Samia atimiza ahadi Twiga Stars ni kitita chao cha fedha cha kabidhiwa rasma. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Dodoma Jiji Azam FC ni mechi ya kisasi leo. Dodoma Jiji Azam FC ni mechi ya kisasi leo. Lukaku amuokoa Mourinho Serie A. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika Bashungwa amba mkandarasi siku 14 kuingia saiti. Huyo ni Bashungwa ampa mkandarasi siku 14 kuingia saiti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini ndege nyingine aina ya Boeing 737 Max 9 kuwasili leo. Dr. Gwamaka, tutahakikisha ujenzi wa barabara Katumba hauharibu mazingira. Huyo ni Dr. Gwamaka, tutahakikisha ujenzi wa barabara Katumba hauharibu mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kata funuu ya Majaliwa kwa mabadilifu ya mkosha Azim Dewji. Kata funua ya Majaliwa kwa wabadilifu ya mkosha Azim Dewji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini machungu mgao wa umeme yapunguzwa. Hayo ni machungu mgao wa umeme mkoa wa Dar es Salaam yapunguzwa. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 2. Lakini Mtinyi mkurugenzi mpya wa idara ya habari. Mtinyi mkurugenzi mpya wa idara ya habari Ikulu. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari inaandika habari kocha Simba atakiwa kuondoka. Hiyo ni habari kubwa inayosema kocha Simba atakiwa kuondoka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini katibu mkuu Msigwa akabidhi milioni 10 kwa Twiga Stars. Katibu mkuu Msigwa akabidhi milioni 10 kwa Twiga Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia sasa gazeti lako la Machinga na lenyewe sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Bashungwa acharuka, amcharukia mkandarasi barabara Ibanda Kajunjumele Kiwira Itungi poti yenye urefu wa kilomita 32. Huyo ni Bashungwa amcharukia mkandarasi. Lakini kuna habari kubwa inasema kishindo kingine cha Rais Samia. Kishindo kingine cha Rais Samia ni ndege mpya Boeing 737 Max 9 kutua leo nchini. Ina uwezo wa kubeba abiria 181 na kusafiri masafa ya kati. Itawezesha Air Tanzania kuongeza safari ikiwemo vituo vya Pemba, Tanga, Mafia, Goma, Lagos, Maskati. Sasa ni Dr. Mpango, Profesa Mbarawa kuongoza mapokezi hayo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga, ikiwa ni kishindo kingine cha Rais Samia kupokea ndege mpya ya Boeing 737 Max 9. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini SHUWASA kurejesha huduma bure kwa watakaolipa madeni yao. SHUWASA kurejesha huduma bure kwa watakaolipa madeni yao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini Wizara ya Ardhi kuja na maboresho sera ya ardhi. Wizara ya Ardhi kuja na maboresho sera ya ardhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, kwenye kurasa za mbele inaanza na habari ya Azim Dewji, waziri mkuu endelea na spidi hiyo hiyo kumsaidia mama. Huyo ni Azim Dewji asema waziri mkuu endelea na spidi hiyo hiyo kumsaidia mama. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Bashungwa acha chamaa, atoa siku 14 kwa mkandarasi apeleke vifaa saiti. Huyo ni Bashungwa azidi kuchachamaa kwa mkandarasi kupeleka vifaa saiti. Ndege mpya ya serikali Boeing 737-9 Max kuwasili nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za michezo kwenye gazeti ya Tanzania Yetu inaanza na habari inayosema kimataifa, Chelsea ilishindwa dau la kumsajili Vlahovic. Chelsea ilishindwa dau la kumsajili Vlahovic. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye habari za ndani, waziri Dr. Ndumbaro awakaribisha Al Ahly kufungua kituo cha mpira wa watoto yani academy. Msigwa awakabidhi Twiga Stars kibunda cha Rais Samia. Hivyo ni kibunda cha Rais Samia chaanza kutembea kwa Twiga Stars, kitita cha zaidi ya milioni 10. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio inafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni na usikilizaji mwema